Haya, mtazamaji, karibu sana, tuendelee kwenye episode ya 19. Mimi ni Michael Lukindo, Mr Informer. Burudani inaendelea mtazamaji. Basi kama ambavyo unaweza kutazama hapa, palikuwa na kijigari kimoja hivi, kigari kidogodogo hivi, na kisha anatoka mwamba mmoja hivi. Mchizi amevalia mavazi ya ofisini, ni mtu ambaye aonesha kabisa huyu ameajiriwa kwenye ofisi fulani. Lakini wakati huo kuna mwamba mwingine anatokea upande wa pili. Huyu alikuwa ni Dao Mingshi, yuko busy na baskeli yake. Sasa katika ule mzaa mzaa wa kuendesha ile baskeli, akamkosa kosa yule jamaa. Huyu jamaa akaanza kusema, "Hey, wewe si Dao Mingshi?" Akamwambia, "Wewe unanifahamu mimi?" Akasema, "Yeye ndio nakujua, mimi nilikuwa mwalimu wako wewe." Ulikuwa mwalimu wangu mimi? Mwalimu mpaka ameshtuka, maana yake huyu jamaa alikuwa ashikiki chuoni. Haijalishi ni mwalimu au nani. Yaani alikuwa na uwezo wa kufanya chochote. Sasa anaangalia namna hii, anampata mwalimu alikuwa anahangaika na pancha ya gari pale. Basi akasema, kumbe kilichokusumbua hapa ni pancha hii. Huwezi amini bana, Dao Mingshi akashuka pale kwa ajili ya kumsaidia. Sasa mwalimu ana haha kweli kweli. Anasema, "Ya hapana, hii ni kazi ya watu wa chini kama sisi. Ungeniacha tu nifanye mimi tafadhali bwana. Hebu acha basi bwana."
那 他本来就是应该的。
Hapana, si vibaya kwa mwanafunzi kumsaidia mwalimu wake. Hakuna haja lakini, yani wewe huna haja ya kufanya yote hayo. Kwa nini unafanya kazi na mimi? Nitafanya tu, nitafanya tu. Ogopa sana mwalimu mpaka anaona ile tai inamkaba. Hey, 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 sijui itakuwaje. Hey, hey, naogopa hapa nilipo, sijui hata itakuwa. Hey, hey, nitakumbuka ili tukio kwa kweli. Hey, sasa au baada ya hapa ndo utanifanyizia. Yani anaogopa mwalimu, hana amani. Kampatia spare tire ile. Chukua hii mwalimu. Sasa sikia nikwambie. Umenikanyaga, umenikanyaga. Hey, hey, samani, samani. Oh, oh. Akaanza kumfutafuta pale. Ai, subiri, subiri nikufute, subiri nikufute. Kwa nini unanifuta kiatu changu?
不用那么
Hakuna haja ya kufanya hivyo.
这一向都是
Ni sawa kabisa. Mimi nikikufuta wewe ni sawa kabisa. Yani haya ni makubaliano yetu mimi na wewe tangu zamani. Nitakuwa nakufuta viatu.
擦鞋吗？
Kwa nini unifute viatu vyangu lakini?
我有这么霸道哦？
Yaani wewe umekuwa ni mtu wa kung'arisha viatu? Hapana, sio hivyo, sio kumaanisha ni hivyo. Haihusiani kabisa. Kijana sasa akawa haelewi. Akamwambia, hebu kuwa wazi na mimi. Sasa anashindwa amjibuje? Yaani aweje wazi. Wakapata muda baada ya ile tairi kutolewa. Akasema, lakini Dao Mingshi, ina maana huwezi kunikumbuka mimi kabisa?
点都记不起来。
阿亮老师，
Akasema, hapana, siwezi kukukumbuka kabisa.
对，你不要
Hebu acha kusema sema mimi ni saa saa, unanihitaji saa bwana. Mimi si ni mwanafunzi wako. Basi yule mwalimu akasema, basi sawa, haina shida.
请，
Sasa anashindwa kuelewa, huyu kijana amepoteza kumbukumbu sio?
我是有一个问题想要问你啊。
Lakini nilikuwa na swali moja kwako. Akasema ni sawa.
时间的话，你尽管问。
Kama hauna haraka basi unaweza ukauliza tu. Mwalimu sasa akawa anasikilizia.
跟现在的我，
Hebu nikuulize, huyo ambaye alikuwa ndio mimi unayemjua na mimi huyu wa sasa hivi, hebu nieleze basi, yani tofauti yao iko vipi? Akasema, hivi hili swali inabidi kweli lazima nilijibu. Akasema, ndio, bila shaka. Ndio maana nimekuuliza. Mwalimu akasema, kwa kweli sijui niwekeje mwanafunzi wangu.
你是
Yaani sijui niwekeweke vipi hii kitu. Akasema alikuwa ni mwanafunzi ambaye kwanza nilikuwa naye karibu sana.
是你把以前霸道的
Lakini alikuwa ni mwanafunzi ambaye yani ni wa kitofauti sana. Hicho ndicho ambacho namaanisha. Sasa bado mwalimu anaogopa kusema alikuwa mkorofi. Yaani anaona anaweza akapigwa muda wowote. Maana yake mwanafunzi wake alikuwa ni mkorofi sana.
我知
Akasema basi sawa, sasa nimeweza kukuelewa. Asante mheshimiwa, asante sana. Sasa namuita tena mheshimiwa.
你帮我一个忙。
Lakini ningependa kukuomba jambo moja.
我一定做到。
Sawa sawa, wewe niulize tu. Je, unaweza kuniita boss? Unaweza kuacha kuniita boss? Sasa hiki ni kitu ambacho hajawahi kuamini kama huyu kijana angesema kitu kama hicho. Kwa hiyo niache kukuita boss eh? Haya, sawa basi, sawa sawa sawa. Sasa anaanza kuamini kwamba yani aamini kila akimwangalia na ni yeye.
没有，
Sawa, sasa kwa nini unacheka? Yani unajua haki ya Mungu siamini kabisa. Sikutegemea eti.
道明寺少爷
Yani nikae mimi na wewe hivi kabisa tuongee hivi.
了解。
Halafu tukae chini kama hapa. Aamini, anacheka kweli. Yani anasema, hey, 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 say, amazing. Haamini. Hey, inaonekana kijana alikuwa ni mtukutu na wote tunajua alikuwa hivyo.
等 下去哪里啊？
Akamuuliza, sasa unaelekea wapi? Akasema kwanza naenda katika sherehe ya harusi. Huko ndiko ambako mimi naelekea sasa hivi. Kuna rafiki yangu mmoja anafunga ndoa.
Basi Dao Ming Shi akafunga, akaweka ya gloves zake pale, kumwambia kama vipi wewe unaelekea wapi kwani? Akasema naelekea sokoni. Hey, yani mwalimu hakutarajia kukiona kile alichokiona. Unaweza kuona upande huu mtazamaji, Shankai bado alikuwa usingizini. Sasa ndio anatoka usingizini. Basi muda ule tu simu yake ya mkononi ikaita na aliyekuwa akipiga ni Lei. Jina lake lote unamtamka Huazi Lei. Sisi tumemzoea kama Lei.
喂，
Niambie vipi, umelalaje jana?
有你们的祝福。
Anasema poa, jana ilikuwa nzuri sana.
哎，
Haya, kwa nini sasa unanipigia simu mapema yote hii? Ni kwa sababu nimemisi sana chuo. Haya, wakati yale yote yanaendelea, basi turudi katika familia ya Shankai.
多，差很多。
Yaani bado hata haijakaribia.
要至少也在就
Sasa inawezekana vipi? Ndio nakwambia hivyo, sasa haijakaribia. Sijui tunafanyaje sasa. Ai, yule Daminshi angekuwepo angetusaidia. Haijalishi, lakini kama nikiweza kuuza ile gari yetu, nakwambia itabidi tuongezee pesa ya mkopo hapo.
这一次绝对会成功的。
Lakini itakuwaje kama kipindi hiki tukifanikiwa?
学会。
Sasa kama tutafanikiwa vipi? Wewe umeona kabisa tumejitahidi, haiwezekani. Lakini lazima tufanikiwe. Sasa wote wakawa ni kawaida yao kupiga kelele. Sasa pale mezani hawataki kikutwe kitu. Baba amepata wenge. Walikuwa wanakula, binti yao yuko ndani. Huyu kaeka mboga mdomoni, mwingine biskuti. Wamejaribu kuficha ficha lakini haiwezekani.
刚刚有没有听到杉菜说他要
Hivyo ulimsikia Shankai akisema kama kuna mtu anaenda kukutana naye. Sasa wameanza kuwa na imani kwamba kijana wao pengine atawakomboa katika mambo kama haya.
则
Msishangae wakati kama huu tunatazama hawa ni watu wa huko kwa wenzetu. Zamani hizo wanaamini kwamba mabinti zao pia uaga wanaweza kuleta ukombozi nyumbani. Mama ejigo, baba ejigo, lakini binti bado kijana, anaweza akapata bwana mwenye pesa. Kwa hiyo sasa wanaanza au labda pengine asharudiana na handsome wake Dao Ming Shi. Na sasa kama amerudiana naye, au labda ni Lei. Sasa wanaanza kucheka, wana vituko hawa. Haya, kila mmoja anafurahia kweli kweli. Yaani nakwambia itakuwa ni surprise za kufa mtu. Wanacheka, unaambiwa. Sasa tutafanyaje? Iye, wanacheka. Kwe, kwe. Yaani nakwambia sasa Mungu ametupendelea. Ai, nafikiria sasa mambo yatakaa vizuri eti. Na mimi sasa nitaanza kuenjoy maisha yataenda. Ai, na kweli sema maisha yataenda. Mambo ni mazuri kusema ukweli. Wanachekelea ni kwi kwi kwi. Basi siku ile ilikuwa ni happiness kwa upande wao. Mara kwa mara huwa wanaenjoy sana wanapokuwa katika mahusiano yao. Baba na mama wale wanapendana sana.
想到你们毕业了，
Leo mawingu yako blue sana. Kijana akaanza story. Unajua baada ya graduation ilikuwa kama hivi hivi. Ilinifanya nijisikie vizuri sana. Huyu ni Lei wanapiga story.
愉快。
Anasema shuleni ulikuwa ukiangalia juu unaona pako namna hii.
好奇怪哦，
Lakini anasema mbona ni kama ni ajabu, au hujashtuka?
现在居然会把你们在学校里。
Na mimi pia naanza kumisi zile siku ambazo nyinyi mlikuwa mkiongozana kila pahali pamoja.
那你以后就常回来啊，我们在一起看天空。
珊珊，
Leo kijana akamuita, akamwambia Shankai,
我今天下午的飞机回日本，
akamwambia mimi nafikiri itabidi nirudi zangu Japan.
你要去多久？
Akamwambia ndivyo ulivyoamua sio? Akamwambia sijui hata nikwambie. Anamwambia sijui hata nikwambieje.
不担心。
Kwa hiyo sasa wewe unaonaje? Anamuuliza pale. Binti akawa anatafakari, anafikiria. Mwambia basi nikiondoka natarajia kwamba utajitunza, niahidi hilo. Kumwambia usijali, mimi niko poa kabisa. Anamhakikishia kila kitu kitakaa sawa kabisa. Anamwambia nimeona jinsi ulivyokuwa mpweke baada ya kumkosa Dao Ming Shi.
Basi anamwambia
毕业就是毕业了，
yote yaliyotokea baada ya graduation ni mambo ambayo sitamani hata kuyafikiria tena.
钱要忘记。
Basi leo akamchangamsha kidogo, akamwambia mbona unanifinya jamani?
你会发现你现在的表情，
Unajua wewe ni mtu ambaye kusema ukweli, yani mtu anaweza kukuelewa kwa mara moja tu kila anapokuangalia.
以前你总是有许多表情，开心的时候大笑，生气的时候骂人。我们第一次在顶楼见面的时候，你不也是站在这里骂我们 F4吗？
Basi anamkumbusha jinsi ambavyo binti alikuwa yani anajiamini, mtu jasiri, kwa namna ambavyo alikuwa na uwezo wa kusimama vizuri bila kuogopa chochote.
要在那
Anamwambia hakika ulikuwa jasiri sana. Katika kundi letu sisi watu walikuwa wanatuogopa sana, lakini ni wewe tu ulikuwa unaweza kusimama peke yako.
努力工作，快乐读书的沙龙杉菜。
Basi baada ya kumwambia hivyo, kijana akawa sasa anamtazama, anamwambia kusema ukweli, Shankai, nimemisi vitu vingi sana kati ya mimi na familia yetu, yani maana yake kwa kundi lao.
怎么骂你？
你诅咒我们全部花钱花到破产，胆固醇过高肥死，死后还下地狱，还把我们 F4叫做猪头师。
猪头四！你们这群混蛋！我诅咒你们每天快乐到脑充血，尤其是大猪头道明寺，我诅咒你每
Basi binti leo alianza kupiga kelele katika kutoa kile kitu ndani ya moyo wake. Anajaribu kujikumbusha kumbusha yale ambayo alikuwa akiyafanya kipindi basi alipokuwa hapo shuleni na walipokuwa wakisoma pamoja, mambo wakati yanakwenda vizuri tu. Unaweza kuona binti anapiga kelele, anasema wewe mjinga, nikikukamata yani nakwambia nitakunyonga wewe, yani usinifanye wewe unajificha, hutaki kuonana na mimi, yani nakwambia tutakuja kuonana tu. Binti alizungumza vitu vingi sana katika kuonesha kwamba ana mind mwamba kwa kile ambacho mwamba anafanya.
台北去给你
Unaweza kuona hakika hakika si kawaida kwa binti kuongea vile, lakini leo amelazimika iwe hivyo.
遇到什么样的挫折，
Akamwambia basi sikiliza nikwambie, wala huna haja ya kurudi nyuma, wewe songa mbele kwa mbele.
要拿出。
Jamaa alikuwa ni mtu ambaye yuko naye karibu sana. Unajua pia jamaa huyo alishawahi kutokea kumpenda sana binti, lakini kwa heshima ya ndugu yake, rafiki yake, mtu wake wa karibu, basi alilazimika tu kuacha huyu binti aende. Kwa sababu tayari yule mwanae ni mtu ambaye wanaheshimiana sana, tunaweza kusema hivyo.
三菜宝
Sasa akaendelea kusema hivyo, kusema sasa hivi Lei ndo ananiangalia, kwa hiyo basi usiwe na wasiwasi wowote kuhusiana na mimi. Unaona mambo ya mtazamaji, anajaribu kumwambia kabisa kwamba yupo mwamba ambaye hivi sasa basi yupo karibu na mimi zaidi, usinifikirie sana. Na walienda katika eneo ambalo linafanana vile vile katika kipindi kile walichokuwa wako shule, ni eneo linalokaribiana kwa mazingira vile vile. Unaweza kuona basi walipata nafasi hiyo pamoja, na kwa kweli waliongea vitu kadhaa, kijana akiwa anatamani kusepa zake baada ya mengi ambayo ameyashuhudia na mengi ambayo yamejitokeza katika kipindi hicho ambacho basi mwenzao haonekani. Haya mtazamaji, usisahau kusubscribe katika channel hapa. Ni muhimu sana unatazama, lakini mimi pia nakuomba hebu usiache kusubscribe. Maana yake wengi wanakuja wanatazama, lakini kusubscribe wanakuwa ni wa mwisho mwisho. Sasa leo kwenye daladala, binti akiwa humo ndani, yule binti mrembo anaitwa Yesa akaingia mule ndani katika lile gari. Ni basi leo mwendo kasi leo. Naona mambo haya, akaingia ndani ya lile gari. Sasa gari linaondoka taratibu namna hiyo. Binti hamfahamu Yesa. Yeye amekaa Yesa katika basi lile. Hawa tunaweza kusema ni complete strangers. Hawafahamiani kwa namna yoyote ile. Lakini kuna mtu mmoja alikuwa anafanya fanya mieyusho mieyusho ya kutaka kumdhalilisha binti wa watu. Anasogeza mkono, anashikashika kule.
Unaona bana. Sasa hii kitu binti Shankai alikuwa anaona. Na binti alivyoona mambo yanaenda namna hiyo, basi akaamua kuhama upande. Lakini jamaa bado akawa anaendelea kumfuatilia huku akiwa anamshika makalio. Sasa huyu binti ambaye tunamuita Yesa aliona kila kitu yule mwamba kitu alichokuwa anafanya kwenye basi. Lakini pia binti huyu Shankai alishuhudia kila kitu. Aliona kila kitu ambacho kinaendelea hapo katika basi. Akamkamata akamwambia, wewe unafanya nini? Wakaanza kumtwanga. Sasa baada ya kuanza kumtwanga, watu wote pale ndani wakawa basi wameweza kuelewa. Lakini binti pale wakawa wamepeana signal kwamba yes, hapa tumefanya kitu kizuri.
讲
杉菜是一种我们常吃的青菜吗？
哦，不是，杉菜其实是一种杂草，就是那种不管被人家多用力踩啊，到了春天还是会发芽的杂草。
哇，好有生命力的名字哦！我叫叶莎，
你
Basi walianza kusalimiana, mambo vipi shoga, wewe unaitwa nani? Huyu anajitambulisha, mimi naitwa Yesa.
也
Haya, na huyu naye anajitambulisha, mimi unaitwa nani? Mimi naitwa Shankai.
听的
Wakawa wamefahamiana kwa mara ya kwanza. Kumbuka hapo hawajuani, lakini imetokea tu connection, imetokea fulani, yani connection ya kidesign fulani imetokea pale
来了你约定，
要约定什么啊？
pale. Mwambie, hebu niambie sasa unafanyaje sasa?
很高兴认识你，杉菜。
我也
Kwanza nimefurahi sana kukutana na wewe Shankai. Basi wakaagiza kitu cha kula pale. Sahani zimejaa unaambiwa.
欢迎你来，
Lakini Shankai akasema wala usijali, mimi nitalipa.
谢谢。
Ukimwangalia huyu Yesa sio raia wa Taiwan. Kwa hiyo hata sura yake inaonekana vile vile, yani sio mtu wa Taiwan kabisa. Kwambia Shankai, hebu nikuulize swali moja.
你的手和
Hebu nikuulize, mkono wako unauma au ni nini? Basi ni kama wanataniana, akaanza kucheka.
那也是。没想不到我竟然会认识一个像我一样会用拳头的女生。不过这样，你男朋友一定很尊敬你喽。对不起，我说错话了。
哦，
Hebu niambie vipi, kuna kitu kibaya nimezungumza, mbona kama sijakuona ukitabasamu? Anamwambia hapana, hakuna lolote.
我没有男朋友啊。偷偷告诉你，我没谈过恋爱。
骗人！你那么漂亮，个性又这么可爱，我才不信没有人追你。
真的啦。
我才不信呢。
杉菜啊，爱一个人是什么样的感觉？
嗯，爱一个人啊，当你爱上一个人的时候，不管发生什么事情，你
Haya, wakiwa wanapiga story pale wakaanza kufahamiana.
的时候
Anambia shogangu, mimi sipendi wanaume wa namna ile.
加速
Watu ambao ni wakorofi, wanafanya vitu wanavyojisikia, wanaibisha wasichana.
失去他，你的
Sasa hapo hapo Shankai akaanza kusimulia juu ya mpenzi wake, mtu ambaye alikuwa akimpenda sana. Anasema pana mtu mmoja katika maisha yangu aliwahi kutokea, ni mtu ambaye alikuwa hapendi kabisa mimi nipatwe na magumu.
摸不到的，
Ni mtu ambaye hakuwa anapenda mimi niumie. Ni mtu ambaye alikuwa hapendi mimi nidhalilike. Sasa alipokuwa akimuongelea akazama kwenye hisia kali sana. Ndio pale basi binti akamuuliza, vipi uko sawa?
我都忘了我要去打工了。
Hebu ngoja niwahi kazini mara moja. Akamuuliza unafanya wapi kazi?
蛋糕对
Akasema mimi nafanya kazi kwenye duka linalouza keki keki. Linauzauza keki keki. Lakini kuna baridi leo.
吗？
Basi wako busy wanakula pale huku wanapiga story.
哦，很冷的。
嗯，
Haya, basi waliendelea kupiga hapo. Lakini baadaye binti alipoenda kazini basi walikoongozana pamoja. Huyu binti aliweza kuona lile duka ambalo basi Shankai pale anafanya kazi. Kusema aisee, hapa ni pazuri sana.
来，
Hakujua kama huyu basi ameletwa kwake na malaika wamekutana kwa jinsi hiyo.
打工一定很
Kila kitu kinakuwa tofauti, yani kinakuwa ni kama surprise, ni tofauti na alivyofikiria.
对啊，我也是这么觉得。
缺人。
嗯，
那我可以来这里打工吗？
Haya, wakati wanaendelea basi kupiga story pale, binti akaamua basi ache endelee kufanya fanya usafi.
嗯，对啊，
Wakawa wanaendelea kupiga story zao.
我一定要赶快回去跟阿星说。
Sema sasa nikwambie ndugu yangu, mimi inabidi nisepe. Lakini wakati huo pia alimueleza kwamba kuna mtu anaishi naye. Basi Shankai naye analeta jokes za hapa na pale.
放狗了。
Kwa hiyo basi utakuwa umemisi saizi eh? Sema hey, yeah, yeye yuko busy lakini mtu fulani hivi tumeanza kama kuzoeana hivi. Sema siku moja nitamleta hapa. Anamwambia sawa. Hebu niambie vipi, unamkubali sana? Sema ndio. Ni kijana ambaye namkubali sana.
有
Sasa unajua hii subtitle wanayotumia hawa ni ile subtitle fulani hivi ya tunasema dramatic. Kwa hiyo kuna lugha zinazotumika kama mfano ukisema uitafsiri kama ilivyo lazima utukane tukane tu, na kuna vitu fulani fulani havitakuwa vinaleta maana inayoeleweka.
好，干嘛那么急啊？
明天就来哦。
Haya basi, tazama leo kijana ametoka kuoga vizuri. Basi huyu bibi akaanza kumwambia leo kuna mahali nataka twende. Kuna rafiki yangu nimempata, nataka umuone. Sasa kamuuliza anaitwa nani? Akasema anaitwa Shankai. Jina gani sasa hilo? Akasema hata mimi nilipolisikia nikashangaa, sijui ni jina la vipi.
今 天下班后。
Linaonekana jina la ajabu ajabu.
说定哦，不要骗我哦。
嗯，好啦，你很鲁哎，你明明早上不是很早？
Mwambia si kwamba lazima kila siku niamke mapema, leo nimeamua kuamka mida hii.
快去啦！
Kwa hiyo basi freshi, kama vipi wewe tangulia.
哦，
Lakini wenzetu wana mahusiano ya kawaida ya ajabu sana. Yaani mimi napata picha kama ni Waafrika ndo mmekutana siku zote hizo, umekutana na mtu katoka huko Ulaya na wewe ni wa nchi nyingine, mnakaa geto moja, hamjawahi kabisa. Ai, I say.
要盖棉被啊，会感冒。
哎呀，好热！
Hebu jifunike bwana.
小孩，
Wewe huoni kama kuna baridi? Basi najifunika. Yaani mwamba anakaa na demu mkali kweli kweli. Demu ni mzuri kweli kweli.
你
Lakini hajawahi kufanya kabisa hicho kitu.
睡啦，
Hebu acha kujifanya basi wewe unaumwa. Sasa kweli binti alikuwa anaonesha kama tumbo linamuuma sana.
是 不是啊？
Ni kweli unaumwa kweli? Basi alichomoka haraka haraka pale. Sijui imekuwaje binti tumbo linaanza kumkata. Sasa kuna dawa ambayo uwaga wanaitumia ikiwa imetokea kwa namna yoyote ile tumbo linazingua.
你的药嘞？
Sasa dawa zako ziko wapi?
丽莎，
Yes sir. Akasema inauma jamani.
你等我一下，你等我。
Sasa hebu subiri basi sekunde moja nakuja. Ai, mwamba alitoka spidi sana. Binti wa watu walianza kuugulia, maumivu yakawa makali sana. Ajabu ni kwamba akadondoka mpaka chini. Haya ni mambo ya hatari sana. Unakaa na mtoto wa mtu hujui hata familia yake. Haya sasa umekimbia kama hivi, umeenda kutafuta dawa Panado, unarudi geto unamkuta kanyooka pale. Haya unafanyaje? Maana yake sijui kama pana mtu atakuelewa. Haya basi kijana alikimbia mpaka kwa jirani. We, nani anayepiga kelele saa hizi? Jamani tunahitaji painkiller. Ah, we ni nani wewe? Unataka painkiller saa hizi za nini?
今天要去哪里呀？
Wewe kwani hujui painkiller ni za kazi gani? Mbona uliza maswali ya ajabu? Akaambia wewe mshenzi nini? Saa hizi unatusumbua tumelala, si uende hospitali. Unajua huko Uswahilini watu wanajibizanaga maswali, yaani unaweza ukajibiwa jibu, mtu anakujibu kana kwamba anajua wewe una hali gani au vitu gani vinaendelea kwenye maisha yako. Haya mtazamaji, tutakutana kwenye mwendelezo wa episode ya 20. Mimi niko hapa bado, usikae mbali na mimi. Ikiwa una tangazo lako unahitaji nikutangazie, karibu sana, tumia namba kwenye skrini yako hapo kama inavyoonekana, nipigie au niandikie kwenye WhatsApp, niambie unataka kutangaza nini, nitakupa bei yako na basi nitakuanza kukutangazia. Karibu sana.